Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, usiende tena kwenye msiba wa mtu mwingine ambaye ametekwa. Nenda kwenye msiba wa mtu ambaye amekufa Medi. Ni bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi sasa hivi wakati unaingia hapa naona tena message nyingine ya kwamba mimi na Boni tukiweza mwezi huu kuishi bila kutekwa na kuuawa tushukuru Mungu. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeshakufa jana, familia zetu zinalia, mimi nimeumia sana nchi, nimeteswa sana na tumekuwa wote bungeni, na leo nahudhuria mazishi ya rafiki yangu. Nyie ambao mko serikalini mjue haya mambo yakiendelea kuna kisasi kinaweza kukazaliwa, sababu damu huwa inanena kabisa, damu huwa inanena. Mimi sasa nikirudi kwenda Arusha, Mheshimiwa Waziri, sijui kama nitafika salama. Jana nimeongea na mke wangu na mtoto wangu wako Canada, niliwabakiza Canada na niliwabakiza kwa ushauri wa Mheshimiwa Sugu. Mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo nakuomba sana, msiruhusu haya mambo. Sisi ambao tunapita kwenye hizi uncertainty, maisha yetu ni magumu sana. Mimi napita barabarani eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndo nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchini, lakini natafutwa. Na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapinga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi. Ninaweza nikala kiapo cha maisha ya baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Medi ametekwa na watu wa mfumo. Na Mheshimiwa Waziri, hata kama unawajui ama kama unawajua, nipe favor mimi Mheshimiwa Waziri, na wasiwasi sana. Niliahidi mtoto wangu nitakuwepo kwenye send-off yake siku moja, ana miaka 15. Nisaidie tu siku moja akiolewa niwepo. Mnatumiza, mnatumiza. Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzuru, IGP amejiuzuru na viongozi wote wamejiuzuru. Sisemi maneno haya kukuvunjia heshima, I respect with due respect, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani, tusaidieni. Ikiendelea hivi, mimi najiuliza, hata kama na kosa la kawaida, polisi akija kunikamata nakubalije polisi anikamate? Jana tumeongea na Sugu zaidi ya lisali moja, namwambia naogopa kutoka ndani kwamba mimi natafutwa. Mheshimiwa wananchi, nisikilizeni kwa makini sana. Tukiacha haya mambo mkafikiri ni ya Chadema. Mtu akitekwa akauawa, sio wa dini yako, sio wa kabila yako, sio wa ukoo wako, hiyo mauti lazima ikuhusu na ujali kama aliyekufa ni mtoto wako. Hii biashara ya kushangilia mpira kuliko maisha ya wenzetu inaligharimu ili taifa. Watu wanazidi kuumia, watu wanazidi kutekwa. Na hatari yake ni nini? Hatari yake hata wauni wengine wataanza kutake advantage ya kuumiza watu wakijua mambo haya hayana msingi wa serikali kuyasimamia. Kwa wananchi niwaombe sana, waheshimiwa watumishi wa Mungu, mashehe mlioko hapa, semeni haya mambo misikitini. Wachungaji mlioko hapa, semeni haya mambo makanisani. Wana CCM mstahiki meya, hii dunia hata ukipewa kila kitu, siku moja utapita. Pendeni haki ili mpate thawabu za Mwenyezi Mungu.